Na mtazamaji, taarifa ambayo nimeipokea hivi sasa ndani ya studio inahusiana na lile jaribio la udukuzi wa huduma ya eCitizen. Kumbuka kwamba kuanzia siku ya Jumapili mtandao ule wa eCitizen ulikuwa na shida, na hivi sasa kumetumwa taarifa kutoka Wizara ya Usalama wa Kitaifa ikiongozwa na Waziri Kithure Kindiki. Wanasema kwamba kuanzia hivi sasa huduma katika eCitizen zimerudi katika hali ya kawaida, na baada ya kufanya uchunguzi wa kina, wizara hiyo imegundua kwamba kulikuwa na jaribio la kutaka kufanya udukuzi ama kwa lugha ya kimombo ile hacking. Kifupi kwamba kulikuwa na hackers ambao walikuwa wameuvamia mtandao ule wa eCitizen na kufanya huduma ama na kutatiza huduma za eCitizen, lakini kufikia hivi sasa ni kwamba hali ama shughuli za kawaida katika eCitizen zimerejea na Wakenya wanaombwa kuingia katika mtandao ule wa eCitizen kutafuta huduma wanazosaka. Na vile vile taarifa hii inasema kwamba hakuna habari zozote za kibinafsi za muhimu wowote kutoka kwa Wakenya ambazo ziliweza labda kuibwa ama kuchukuliwa na wadukuzi hao. Mtazamaji, taarifa ambayo tumepokea hivi sasa ni kwamba mtandao wa eCitizen umerudi kuwa sawa hivi sasa na unaweza ukaingia katika mtandao ule kusaka huduma. Kumbuka kwamba hackers ama wadukuzi walikuwa wameweza kuvamia mtandao ule kuanzia siku ya Jumapili na Wakenya walishindwa kupata huduma, lakini kwa hivi sasa mambo yako shwari. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa.